Sijui nimpigie. Sasa nitamwambia nini nikimpigia? Au nachoka mimi. Ngoja nimpigie. Apiga.
Halo.
Mambo?
Poa, mzima?
Mi mzima, mbona hujanitafuta mpaka sasa?
Hamna, ndio nilikuwa nataka nikupigie hapa sasa hivi yani. Umefanya kuniwahi.
Oh, unafanya nini?
Nimejilaza tu kitandani. Niko nyumbani.
Upo na nani?
Niko mwenyewe.
Ah, sawa. Niliona upo kimya nikaona nikujulie hali.
Ah, asante.
Okay, usiku mwema.
Nawe pia.
Hivi kwani nilimpa namba yangu? Mbona kanitafuta? Au siku hizi ukisave namba na kwake inajisave? Bana.
Mambo Shem?
Poa, mzima.
Mzima. Yaani bora hata nimekutana na wewe, ingawa hii safari haikuwa kwa ajili yako. Unajua Shem, mimi sasa hivi rafiki yako simuelewi kabisa. Amekuwa mkali kwangu, hanielewi kitu chochote ninachomwambia. Sasa hivi imefikia tu hata nikienda kwake tu kile kitendo akiniona tu ananifukuza kama ni mtu ambaye hanijui. Mimi hata sijui nimemfanya nini.
Hata mimi mwenyewe nashukuru kwa kuwa nimekutana na wewe. Majuzi kati hapo tumekaa na mwanangu maskani, tukawa tunapiga piga story nini. Ghafla tu akatokea jamaa mmoja hivi akaja kutuletea fujo. Akamuita mwanangu akawa anaongea ongea naye hapo, kamletea fujo kuwa anatakiwa aachane na wewe, kwa yeye ni mpenzi wako.
Mtu gani tena? Mbona mimi simjui? Alafu hamna mtu ambaye nimemtuma.
Umjui vipi wakati jamaa mwenyewe anaonekana kabisa mgeni mgeni hapa mtaani? Kaja pale katuletea fujo kinyama. Na wakati tunapiga piga story akanielekeza kuwa jamaa mwenyewe alipishana naye mlangoni kwako. Afu leo hii unasemaje wewe umjui?
Shem, mimi kiukweli yule mtu sitoki naye na wala hatujawahi kuwa na mahusiano, hata mazoea naye tu sina. Ni mtu anayenisumbua, sijui hata anatafuta nini kwenye maisha yangu. Na kuhusu kusema kwamba kuja kwa Sparoo, mimi nilimwambia aje aniombee msamaha.
Sasa kama mtu sio mtu wako, sio mpenzi wako, sio nani yako, kwa nini umtume akuombee msamaha kwa mtu wako? Ikalikuwa yeye bado anakutaka.
Shem, inatokana na situation ambayo ilitokea. Sijui hata nyumbani kwangu alipajuaje yule mtu. Siku tu nashangaa mtu amenivamia, amekuja nyumbani ndo akapishana na Sparoo. Na hata hivyo tulielewana kabisa kwamba anakuja kuniombea msamaha.
Unajua nini Shemu? Mimi nilikuwa nakuamini sana. Alafu pia nilikuwa nakutetea sana. Lakini katika situation ambazo zinaendelea hizi, sijui hata nikusaidie vipi.
Shem, hebu yote tuyaache. Wewe unaelewa mimi sina mtu mwingine zaidi ya Sparoo. Na unaelewa kiasi gani nampenda Sparoo. Tafadhali nisaidie basi kuongea naye.
Okay, sawa, usijali. Nitaongea naye, kama atanielewa itakuwa fresh. Pia asiponielewa itakuwa ni jukumu lako la wewe mwenyewe kumwelekeza.
Basi sawa Shem, mimi nakutegemea.
Haina noma.
Haya, bye.
Ah, poa.
Zasha my love, my woman, mwanamke wangu, furaha yangu. Naona umeniona kabisa nimekaa sina furaha na mawazo.
Ukaamua uje unifariji. Si ndio hivyo bibi wangu eh? Au mtoto siku hizi unanipenda wewe? Nimekupa nini jamani mpaka unanipenda hivyo? Nimekupa nini mtoto? Niambie nimekupa nini mpaka unanipenda hivyo?
Kwani wewe kaka,
Ah, kaka tena.
mimi nimekukosea nini?
Unikosea nini tena? Unacho kunikosea mamangu? Unacha kunikosea wewe, huwezi nikosea kabisa duniani. Yaani hakuna chochote ambacho utakifanya wewe umenikosea, huwezi nikosea mamangu. Na hata kama ukinikosea, sina kusamehe tu kwa jinsi ninavyokupenda mamangu. Hmm? Nikukosee wapi? Unikosee wapi mamangu? How comes unikosee bibi wangu eti?
Sasa kwa nini unafuatilia maisha yangu? Kwani kila ninapojitahidi kutafuta furaha yangu umekuwa ni mtu wa kuharibu tu kila siku? Basi kama kuna kosa niambie, nipige magoti nikuombe msamaha ili uniache na maisha yangu basi.
Yaani Zasha, ina maana umekuja tena uongee mambo yale yale ya siku zote. Sio hivyo? Lawama za siku zote hizo. Kwani nikupe nini wewe mpaka unipende mwanamke wangu? Nikupe nini? Niambie basi nikupe nini?
Kwa hiyo wewe kilichokutoa kule tulipoongea na tukaijiana kabisa unaenda kuniombea msamaha, kilichokufanya uende ukafanye fujo ni nini?
Hapo ndo nimekuelewa. Kumbe unamaanisha kwamba eti nimfuate Sparrow niseme jamani Zasha anakupenda msamehe bwana eh. Ndio kanifanyia hivyo? Mimi si nitakuwa mwanaume bwege mimi. Kwa akili zako timamu kweli unadhani kuna mwanaume anaweza kufanya hicho kitu? Na wewe ukaamini mimi naweza nikafanya hicho kitu? Zasha, ngoja nikwambie kitu kimoja mamangu. Hakuna tatizo lolote mimi tukipendana eh? Kwa nini? Kwani shida ni nini mpaka uwe wangu? Eh, shida nini nikifanya jamani uwe wangu? Sasa hivi saa ngapi kwanza? Saa 10. Eh, unakuwa mchumba wangu Zasha saa 10, saa 12 na kuoa. Tunakula pale vibagia bagia, vikalmati, viujiuji nini. Usiku kijimechi. Asubuhi ndani mimba. Na watu umefikia huko kweli Zasha? Wataka kunipiga?
Hivyo una kichaa eh? Naomba nisikilize vizuri. Mimi siwezi kubishana na wewe kwa sababu nishaona ni kichaa, huna akili timamu kichwani. Kwa hiyo naomba acha kunisumbua, acha kufuatilia maisha yangu. Hebu kaa mbali na mimi basi. Na tena tukikutana njiani ukanisumbua tena, wallahi nakuitia mwizi.
Zasha. Zasha mamangu. Zasha. Ah. Nitajua mimi ujue Zasha.
Sasa kaka mkubwa, si majuzi hapa nikapita kwenye kamtaa gani hapa nikakutana na katata keupe mzee. Keupe kazuri kabisa kamekaa, nikasema mbona katata kama kataa kujinyonga sijui kujizuru. Kukafata tu hivi karibu. Hii kamenimwagia maji maneno kibao. Sijatulia hivi na kibao mpaka nikasikia masikioni. Nikasema na haka nikatata mjomba. Kangekuwa ka mwanaume hapa hata ningejinyea mimi. Sijui watata au sijui anavuta mihadarati, mtu amevarukwa, yani mtu unamuokolea maisha kama Tarzan, mtu akuelewi.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi ushaanza kunipanga. Yaani ushaanza kunidanganya danganya. Wewe mtau mwanamke gani unayemfahamu mweupe?
Yani kaka mkubwa unakuwa wewe mgumu kuelewa wewe. Mimi sikajui. Yaani unajua wewe hata unielewi vizuri. Mimi sikajui. Sasa mimi namjua mtata gani hapa mtaani? Lakini ndio hivyo nimekaokoa. Utakuja hata ukaona. Sema nikakali au katemu. Mwenyewe hata nimeanza nilipokashika hivi mkono nikasema, mbona kama picha la Kihindi. Baadaye kakanibadilikia yani kofi mpaka nikasema basi tu ya Mungu mengi.
Sasa hicho ndio chukua kibakiza mwanangu. Ushaanza kutamani wake za watu, au sio? Mademu huko wanataka hela, wanapenda hela. Na ukisema tu jiingize kwenye mambo ya mademu, mambo ya wanawake sio weupe, unapotea. Yaani unajikuta ambacho nakipata chochote senti 5, senti 200, yote inaishia kwa wanawake. Na washa kuona mgeni hapa mjini, wataka kushobokea kufanya fanya nini? Mitego hiyo mwanangu, kwa makini.
Huo kaka mkubwa huo, kuna muda unakuwa kama wivu. Yaani kukwambia tu nimekashika mkono hivi kama tata ni wivu. Sasa mimi wewe wewe unajua wewe kaka mkubwa hujajua historia yangu. Mimi kitambo nilikuwa ka handsome boy. Hata nikipita mtu anasema handsome handsome. Mimi nilikuwa nachezaga mpira watu wanasema usiniumizie. Mahela wewe unakuja kutafutaka mahela wewe. Mtu akinipenda mimi na fall in love. Na uwenza mu sura chunusi zenyewe hazipo.
Sasa nikuelewe vipi? Ulitaka kumsaidia, anataka kujiua, amekupenda ka fall in love au mnapendana? Mbona sikuelewi?
Jamani, tumeanza mada ya kupenda. Mimi sijasema hapa nimependa, nimekwambia nimetumia wanaume wangu kama Sharukani kumshika mkono pale ambapo nimemshika nikahisi picha la Kihindi.
Nimetoa tu kama mfano, unaanza kusema mara oh, mademu anapenda hela, sura sijui nini. Mimi handsome boy ndio nikawa nakwambia. Wewe unanionaje wewe? Unachukua masiala wewe.
Sasa sikia mwanangu, au nakaa wake za watu. Alafu katika mtaa huu wote hao watoto wameolewa ni watu wa watu, utapakwa mafuta mzee. Mimi nitakuwa sina msaada na wewe. Yaani utakuja kuumia kabisa na kutahadharisha mapema kama mwanangu, kama ndugu yangu. Kuwa makini.
Mafuta napakwa mafuta ya nini?
Wewe utaelewa tu.
Sasa mjomba hapo bwana sijakuelewa. Yaani mafuta yanapakwa ili iweje?
Ukijifanya mjuaji utaelewa. Fanya mambo yako, achana na wake za watu. Fuata kilichokuleta hapa town.
Poa basi, kama mimi unaniona mimi ni muongo fresh basi haina noma kama parapua wanjipa. Alafu eti kila nitakachokizungumza, oh, sio unanichukuliaje? Mimi handsome boy wewe, labda tu nikuchane mjomba. Mimi kitambo, alafu hivi hiyo inakuwa ni wivu, mara mke wa mtu, mara nini. Shauri yako kama twangaa pepeta.
Huyu Zasha ana nini huyu? Ana nini mpaka asumbue kichwa changu au sumbue moyo wangu siku zote hizi? Nafanya kila niwezalo lakini nashindwa kuwa na yeye. Nifanye nini mpaka niteke hisia zake? Nifanye nini? Alafu cha ajabu ni kwamba ni mwanamke wa kawaida tu. Mimi nishakuwa na wanawake wazuri kibao, wanawake wenye hadhi zao, Zasha ingii ndani hata kidogo. Lakini ni kwa nini ananikataa? Ama siku hizi sina nyota? Ngoja kwanza. Na bibi yangu Asnanti Mwantobore yupo Sumbawanga kule. Tampigia leo nimfikishie hizi taarifa. Nimuombe msaada. Maana haiwezekani huyu binti anasumbua kichwa changu siku zote. Nipo tayari nifanye chochote kile, hata nimloge huyu. Niwe na yeye. Nipo tayari. Yani ninachokitaka mimi ni muonje tu, ni muonje. Shida yangu ni muonje tu. Nijue ni ana asali gani? Ana nini kinachomfanya anajivunia sana? Anakuwa na jeuri, hanitaki. Kipi kinachompa hiyo jeuri? Nataka hata nimuonje tu.
Poa, ni aje mzee?
Kama kaa.
Kama kawaida. Naona umepoa.
Poaje tutaenda wapi tena?
Sema nini mwanangu? Hapa yenyewe nimekuja na mchongo.
Hivyo ndio vitu ambavyo mimi navikubali sasa.
Mchongo wenyewe nimeongea na huyo mzee, nikamwambia mimi na mwanangu, kwa hiyo nitakuja naye. Kwa hapo ndo nimekutilia mwanangu, twende tukaupige mchongo.
Yaani mwanangu nilikuwa nimekaa hapa sielewi hata hela ya kula mchana yenyewe nilikuwa sina. Yaani hapa yenyewe nilikuwa nataka nikucheki lakini sasa yenyewe sina SMS, sina dakika mwanangu. Vurugu jani. Bora tumekuja na mchongo mwanangu tukaupige tupate hela tule, au unasemaje?
Kweli.
Unyama vitu ndo kama hivyo.
Sema.
Babe, unajua mwenzako mimi hata bado siamini
Kwa nini?
kama umeamua kuacha wanawake zako na kutulia na mimi hapa nyumbani.
Amna, sometimes maisha yanabadilika, si unajua yale maisha niliyokuwa naishi kiukweli sio mazuri, maana huwa kuna kupata magonjwa, kupata vitu mbalimbali. So unakuta mimi napata magonjwa afu nakuja na kuambukiza wewe mtoto wa watu maskini, una shida. Kwa hiyo nimeona tu niache nitulie tu na wewe mke wangu basi.
Yaani nilihamisi sana ya maisha ya kukaa tunaosha vyombo hivi pamoja, tunacheka, tunafurahi. Ukweli nilihamisi.
Ndio hivyo bwana, nimeamua tu nitulie. Sema unajua nini baby, mimi nawaza sitakubali, ila mimi nilikuwa naomba tu nipange, yani nilikuwa natamani nipange wewe na kwako na mimi niwe na kwangu, hivyo tu yani,
Ukapange tena kwa sababu gani?
kwa sababu kuja kuangalia mimi mtaani wananisema kwamba wananilea, sina kazi naifanya, na ukija kuangalia ni kweli mimi hapa nipo chini yako, sinaelewa. Kwa hiyo kaona nikipanga kidogo akili yangu itakuwa kubwa zaidi ya pale, alafu nitafanya baadhi ya mambo, nitainvest Nitatafuta kazi ya kufanya hivyo yani.
Babe, mimi nahofia ukienda kupanga huko utaanza kuingiza wanawake zako ndani utanisahau mimi.
Kwani uniamini?
Nakuamini, lakini unajua lazima nikuchunge kwa sababu mimi nina wivu sana na nakupenda.
Amna bana. Kwa hata usihofie, usiwaze tu kuhusu mimi. Kwa sababu nikipanga kwanza, siona kama wewe utakuwa free na mambo yako, na mimi nitakuwa free. Ukitaka kuja kwangu nakuja, nikitaka kuja kwako nakuja. Hamna chochote kitakachoharibika hapo. Yaani sioni kama big issue sana kwamba mimi nitakucheat, labda nitafanya vitu vya tofauti. Siwezi fanya cha tofauti chochote.
Afu nina wazo. Kwa nini ukienda kupanga usije kwetu ukajitambulisha tukaenda kuishi wote, au wewe unaonaje?
Hapo wenyewe tumetoka kukutana na Zasha hapo.
Zasha anasemaje?
Kama unavyomjua analalamika, anafoka sana, anaambia oh, shemeji nenda kaniombee msamaha, sije nini nini na nini. Mimi nimemchana ukweli, nikamwambia wewe umezingua, wewe haiwezekani ukamtuma bwana wako aje amzingue mwanangu mtaani. Anafoka foka sije achane na wewe, sije nini na nini, mambo ni mengi. Mimi nikamchana ukweli, nikamwambia wewe unazingua wewe, acha kuletea hizo pigo. Afu hapa si mtaani kwetu. Unamtumaje mtu wako afu mgeni tu, tungemkanda je?
Kwanza achana na habari za boya huyo. Sawa. Ngoja nikupe mchapo wa maana sasa mwanangu. Siku ile leo mtandaoni nimekutana naye ile majuzi. Yaani pale anatoka kuzingua ile boya tunaagana pale. Napita road nakutana naye kama Zari yani. Nikasema nimfananisha ni ndio yeye. Na hapa yenyewe namba yake mimi ninayo, tumetoka kuwasiliana sio muda mrefu. Kanyoka hivi.
Mbona kama Zari?
Kwa mimi ukiniambia habari za Zasha, wewe nichanganya akili mwanangu kwa sielewi mimi. Nisha mimi sasa hivi level zingine unajua. Suni tu hapa taanza kung'aa, taanza kubadilika, taanza kufanya nini? Mtoto mkali pale kwanza nitembea naye heshima mtaani, unajua. Cha msingi hapa twende tukapiga mchongo. Mida ndio hii au sio tusichelewe.
Kweli mwanangu, tuwezetu kama vipi, haina noma.
Oh, Sam sukuma. Mida basi.
Poa poa mwanangu, baridi.
Haina noma.
Au nitaka nijitambulishe. Huoni kama nitakuwa haraka sana, kwa sababu nikipanga inabidi nitafute kazi ya kufanya, na nikisema kwamba wewe utoke kwako uje kwangu, it means wewe utakuwa chini yangu, inabidi nikulishe, nikuvishe kila kitu, ukiumwa chochote, yani mimi nikuhudumie wewe. So tukiwa haraka haraka kwa sababu ndo nimepanga, alafu nikulete tuishi wote, nitakutesa, nitakunyanyasa, sina cha kukulisha mimi sasa hivi.
Basi sawa, mimi yani natamani sana tufike mbali, tuwe na watoto pia, au wewe hutaki watoto?
Wewe natamani iwe hivyo. Ya, natamani pia mimi iwe hivyo. Wewe usiwaze tu, mimi nikipitia kwamba nikipanga nitakusaidia, hapana, siwezi kukusaidia wala siwezi kucheat kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda pia.
Kikubwa tu tumuombe Mungu. Tunajua tena watu huwa hawapendi kutuona sisi tunafurahi.
Sawa, kwa malizie vyombo hapa hivi, fanya mambo mengine.
Sparrow. Mambo.
Mambo kwa Yesu niambie.